Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waandishi wa habari pamoja na Watanzania watuelewe. Hivi msajili atakuwa na shauku gani na mwanachama aliyekuwa huko Tandahimba? Atakuwa na shauku gani na mwanachama aliyekuwa huko Uvinza? Atakuwa na shauku gani na mwanachama aliyekuwa huko Pemba, huko Kisiwa Panza? Msajili shauku hiyo ataitoa wapi? Shauku ya msajili tunaamini ameficha neno viongozi, badala yake anatumia wanachama. Anajua leo akimwondolea kadi Vincent Mashinji, maana yake amempotezea sifa za kuwa katibu mkuu wa Chadema. Anajua leo akimvua wanachama Bashanga, maana yake amempotezea sifa ya kuwa naibu katibu mkuu ndani ya CUF. Na ndio lengo lao. Wanatumia neno mwanachama, lakini shabaha yao ni viongozi na wale watu wenye ushawishi ndani ya vyama na watu wenye ushawishi katika vyama vya upinzani. Lazima Watanzania wajue hilo, na lazima waandishi wa habari na nyinyi mjue hilo ili muweze kulizungumza. Kesho utaanza kusikia hatujamvua wanachama Mwalimu, hatujamuondolea naibu katibu mkuu Mwalimu, lakini tumemvua wanachama Mwalimu kwa sababu 1, 2, 3. Na mbaya zaidi, kilicho cha hatari zaidi, sheria haiweki conditions wala sheria haipendekezi mambo gani ya msingi yatakayomfanya mtu avuliwe wanachama. Badala yake sheria inasema waziri mwenye dhamana atatunga sheria, atatunga kanuni za namna gani mwanachama atasimamishwa wanachama au atavuliwa wanachama. Yaani kesi ya Ngedere wanampelekea yaani waziri anatoka Chama cha Mapinduzi, msajili anachaguliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa wakati huu, halafu wanapokezana pasi tu, halafu tunategemea tu wakikaribia goli la upinzani wasifunge, warudishe mpira kwa mabeki. Hiyo kitu janja hii tunaiona. Lakini mwisho, waheshimiwa waandishi wa habari na wananchi wanaotufuatilia wakati huu, kuna suala hili neno la wanaharakati. Na waheshimiwa habari tunawaambia, kwa sababu tumekuwa tukiwaambia wakitumaliza sisi watarudi kwenu. Leo wote kila mmoja ana kesi, ana maelezo polisi, wote wafungwa watarajiwa, kila mmoja ajui lini. Na hatushughulikii kwa sababu ya familia zetu, tunashughulikiwa kwa sababu tumekuwa wasemaji wenu. Uwe mkulima, uwe mvuvi, uwe mwandishi wa habari, uwe mfanyakazi, uwe mfanyabiashara, uwe masikini, uwe tajiri, tumekuwa wasemaji wenu. Leo tunaenda kupelekewa sheria ya kufungwa mdomo tusiwe wasemaji wenu. Na waandishi mtaliangalia tu mtasema halituhusu, kwamba ni la wanasiasa, lakini tunajua na nyinyi joto mnayoipata wakati huu. Msithubutu tukafungwa midomo kuwasemea. Haiwezekani wote mko wasemaji, acheni tuliojivisha mabomu sisi tuwasemee. Leo tunaambiwa tukiwasemea sisi ni wanaharakati, tukiwasemea sisi ni pressure groups. Kwamba leo Mheshimiwa Zitto anapambana na ajenda ya korosho, ataambiwa aache kwa sababu huo ni wanaharakati. Nani atakayemsemea mtu wa korosho? Leo Profesa Baregu anabeba ajenda ya katiba mpya, kila anapozunguka katiba mpya, katiba mpya, anatuhamasisha tudai katiba mpya. Ataambiwa Baregu na chama chako nyamazeni, hayo ni mambo ya wanaharakati. Nani atakayewasemea Watanzania? Nani atakayewazungumzia Watanzania? Nani atakayewatetea Watanzania? Tunaomba mtuelewe, na kama mnadhani hili la vyama vya siasa sawa, mtatafuta nani wa kuwazungumzia. Mungu awabariki sana. Asanteni viongozi kwa nafasi hii mlionipa kutoa ufafanuzi baadhi ya vipengele. Asanteni sana. Ulishindwaje kutufikia sisi ambao ndio sheria yetu? Sheria ni ya vyama vya siasa, haijaitwa sheria ya wadau wa vyama vya siasa, sheria ya vyama vya siasa. Tukaweka utaratibu na tukamwelekeza msajili kama baraza kwamba turudi kwenye baraza kupitia kamati yetu ya katiba ya baraza la vyama. Kwanza tuijengee uwezo na tuvijengee uwezo vyama vya siasa vyote ambavyo havina uwezo wa kisheria, ili kila chama kiweze kutoa kuandaa maoni yake na iweze kuyawasilisha. Turudi tena kwenye baraza ili kama vyama vya siasa tuseme haya ndiyo mapendekezo na maoni kutoka wadau wanaoitwa vyama vya siasa juu ya sheria hii. Hilo halikufanyika, na badala yake juzi tumeitwa tena Kwa sababu bado vyama vya siasa hatujapewa fursa ya kutosha kuweza kutoa maoni yetu juu ya sheria inayotuhusu sisi. Kwa hiyo swala la wadau wakubwa ni sisi, hatujapewa hiyo fursa iliyo wazi yenye utaratibu maalum wa kila chama kuweza kutoa mawazo yake juu ya mswada huu na kulitumia baraza kutengeneza msimamo wa pamoja. Hilo tutalitoa, lakini pengine nichangie kidogo kama mwanataaluma wa waandishi wa habari kwa ruhusa yako Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwandishi wa habari mwenzangu anauliza kwa nini mnapinga, na ninazungumza kwa uhalali kama mwandishi wa habari. Wengine ni wageni, wakongwe tunafahamiana. Eti tunakuja kulipinga mbele ya waandishi wa habari, sio kwa wananchi. Nilitetemeka, sio kama mwanasiasa, kama mwandishi wa habari. Kwanza hatukuja hapa kupinga mbele yenu. Tunakuja kutumia daraja hapa, tunazungumza na Watanzania kupitia kwenu, ambao ni wajibu wenu wa msingi, kwamba nyinyi ni kwenda kuhabarisha, na tulichokuja kukieleza ni msimamo wetu wa pamoja kama vyama, ambao ni wajibu wenu wa msingi kupokea na kusikiliza. Mheshimiwa Zitto kasema, Mheshimiwa Rungwe kasema, tunakwenda kutumia wabunge wetu bungeni nalo kwenda kulisemea. Sasa labda mwandishi wa habari hajasikia, ndio maana anasema kwa nini eti mnakuja kupinga hapa? Hapa tuje kupinga. Hapa tunakuja kuzungumza na Watanzania kupitia kamera zenu, kupitia kalamu zenu, kupitia talanta zenu, ambao ni wajibu wenu wa msingi. Ukituuliza sisi leo kwa nini mnapinga hapa, kesho kuna watu watazindua madaraja, wewe utakwenda utamuuliza kwa nini unazindua mbele ya kamera, usizindue tu kaondoka. Kesho kutwa kampuni itazindua bidhaa yake, utamuuliza kwa nini unazindua mbele ya waandishi wa habari, kwa nini usiwaite wateja wako ambao uzindue mbele yako? Hilo ni jukumu lenu la msingi, kusikiliza, kupokea na kuhabarisha walaji wenu. Hilo ni la msingi kabisa. Kwa hiyo hatukuja hapa eti kwa nini tunapinga mbele ya waandishi wa habari. Hapana, tunatimiza wajibu wetu ili tuwape na nyinyi haki yenu na tuwape Watanzania haki yao. Njia za kupinga ziko nyingi, njia za kufikisha ujumbe wetu ziko nyingi, na huu ni mwanzo tu. Mwenyekiti amezungumza vizuri, njia mbalimbali tutaendelea kuzitumia kupinga kwa nguvu zetu zote ukandamizaji huu, ukiukwaji huu wa katiba na dhana dhaifu za kupambana na vyama vya siasa. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.